Sili Pamwenga, moja kati ya tarafa zinazounda jimbo la Kivu ya Kusini, tarehe 14 Oktoba mwaka 2020, mteule wa huko kwa ngazi ya taifa Bi Irene Waso Wabiwa alijielekeza kwa mwami wa sheferi ya Lwindi Nyumba Mubeza wa ine. Njiani kwa kujielekeza huko, alijionea vilivyo hali mbaya kiasi ya barabara ya taifa nambari 2. Hapo aliendesha mazungumzo na watembezaji wa gari kubwa zinazoendesha uchukuzi wa pamoja.
Ndio unaingia Kalami. Kisha unaingia sasa Kibumba. Kibumba Lwindi ndio maana siwe.
Fikiria kwanza kusema. Sema kwanza. Hapa ni wapi?
Hapa ni Kalimoto hapa. Paliona moto kalivyo, maana hapa hakuna hata kitu mwa balisha tufanyie.
Hakuna maisha.
Hapa tunateseka comme il faut. Kuko premier D na Kibumba. Haya tunateseka tu sa vile manyama za pori. Me basi barabara nyie peke nyuma mnayo vya kufanya. Mimi niko yo chauffeur transporteur wa kwenda Kamituga. Niko panda inakuwa diza hii mimi nakuwa hapa. Hii safari nafaa des semaines kusudi unikute hapa Bukavu mpaka hapa. Barabara wakuu viongozi waangalie hii eneo gisi itatengenezewa. Na mashini za bashinwa zenye zilikuwa napita hapa zinakuwa zina bomola gisi kulikuwa. C'est comme si hao wanapenda kwenda tu kupita bapitishe byabo baende produire maoro zabo me abiko mu bya kutengeneza barabara.
Na hapo ndio waacha natengeneza hivi vyote hivi.
Na banaendelea kupita.
Hii uharibifu yote ni yabo ndio banaendelea kupitisha ndio gari zabo. Yabo ikizama banarudia banaipitisha na banaendelea.
Maanje zabo banatengeneza, bakishapitisha anje yabo hakuna tena vya vingine vya kufaa.
Maya bangaikie wengine.
Hakuna abayu na hawawezi kokota hata ingine gari itakuwa iko pembeni.
Hata uzame banakuacha banavukia kwa yabo ndio banakokota.
Wanapitisha yabo.
Wanaacha gari nazama.
Vingine vyote nyinyi ndio mtatongozea kule.
Panda pale Kalimoto ya pili utaona gisi kuko na mashine yabo nayo nazama pale hivi.
Kalimoto ya pili nayo mtaona kule mbele gisi kuna tunateseka tu.
Inafika ti Kinshasa tunasikia kule wanatengeneza, lakini Bukavu tunasikia ka 2 kilomètres ba maire de la ville ba nini, mbona kuko déjà maire de la ville yeye ana parole comme déjà maire de la ville huko yeye ana parole sasa ba maire de la ville ba huyu wa Bukavu nani Bilubi kama Bilubi basi wajina wale hatuwezi jua watufanyizie kitu naye ni maire de la ville, est-ce que yeye ana parole huko juu ya hii barabara kwake? Est-ce que wakwenda mu centre ville yake yeye anafika fasi mwana tia pancarte mwana andika bienvenue Kamituga, est-ce que ndio bienvenue?
Hapa tu.
Wewe utafanya bienvenue wapi hapa? Ndio mama, vraiment le bienvenue yake angelikuwa bien aieffacer kwanza kama yafanya hivi. Ndio bienvenue atapitia wapi wa bienvenue?
Mungu anatusaidia kwa kuwa anatutumia wewe huko mama yetu. Na kwa saa hii basi tudistraire sasa kwa tutengenezea hapa, sisi tulivotaka juu tukue bien, hatukuvotaka tuteseke hivi. Hapa kwa saa hizi sisi tunasema hakuna tena gari tapita tena hapo. Kama basi bana marikia kukamata mali ya Kongo baende nayo, sisi tubakie na teseka hivi. Sasa tu autoriser tena hapa, hakuna anjabu itapita tena hapa kama hawatengeneze barabara. Sisi tunatesa, tusha tufika mwisho ya kutomboka. Sasa tuko nauliza, wanasema muulize gouverneur. Sasa tunatoka muulize directeur office de route. Est-ce nchi iko nenda wapi? Na tunatoka wapi? Vraiment hivi unakuja hapa na huko mama yetu au huko mama huko mama yetu shiba Kongomani. Juu huko eli national. Kwa sisi tuko décider hakuna gari tapita tena kama watengeneze barabara. Vraiment pardon,
Tuko sababu tuko kwa kilalo na katika.
hakuna tena gari tapita, tunapatia zile train za mwisho za kupita. Tuna.
Mbunge wa taifa Bi Irene Waso alichangia pamoja na raia mateso ya kuharibika kwa barabara, hasa mahali paitwapo Kalimoto. Barabara inaharibika kiasi, matope, shimu na pia gari zaonekana kuzama mahali hapo. Yote natokana na uharibifu wa barabara. Alipofika Pamwenga Centre, mbunge Irene Waso aliendesha mitingi na raia wa mahali.
Tulisemaka tunakuja huku kujenga Mwenga yetu, haiko vile? Ndio. Nadhani tangia mulinichagula sawa vile mwanabunge wenu, tulianza kutenda na leo matendo yetu inaonekana.
Ili kwa kutaka kujua magumu ya raia, alipokea ujumbe mbalimbali kwa mazungumzo.
Mimi ninaitwa kwa jina la Lubunga Mata Efraim, sous-préfet wa sous-division Mwenga 4 pa Mwenga Centre. Sisi kama vile wasimamizi ama waanimateurs wa sous-division ya Mwenga 4 pa Mwenga Centre, tunajawa na furaha kubwa sana kumpokea mama yetu Honorable Wabiwa Irene, député national wa territoire ya Mwenga, kwa sababu ni kwa ajili yake yeye, kwa bidii anayo, kwa juhudi anayo, tulipata kupata hii sous-division yetu ya Mwenga Centre. Na sisi hatungelibakia kimya tunaposikia anapofika hapa bila kuya kumshangilia, kumpokea kwa furaha kubwa sana na kuleta shukurani zetu mbele yake ya kwamba ni yeye kwa nguvu na kwa msaada wake tumepatikana na kukua hivi kama vile tulivyo. Sisi wakaaji wa mtaa ya Mwenga hapa Mwenga Centre tunao furaha kubwa mingi sana, kwa sababu ni kwa siku za mingi tulikuwa tunatarajia kupata maofisi kama na hii hapa, hatukuwa tunazipata. Na tulipompokea mama Wabiwa Irene, honorable député national, kwa kampani yake alituahidia kitu kitafanyika, na hivi leo kama kinafanyika, sisi wakaaji wa Mwenga tunao furaha kubwa sana sana sana, sababu hatujawahi kuona député mwingine, mwanabunge mwingine kama huyu mama muhodari.
Alikutana pia na mwami wa Basile Riziki Kalenga Lucien na kiongozi wa tarafa la Kamituga. Alitembelea mahali ambako wamezikwa wahanga wa miporomoko ya udongo katika mgoti wa madini, msiba uliotokea siku zilizopita. Tarehe 16 Oktoba, Mheshimiwa Irene Waso akiwa mbunge wa taifa na mchaguliwa wa huko Mwenga alitembelea ofisi ya meya wa Kamituga Alexandre Bundi Mpila na pia kunako parokia ya Kikatolika Saint François Xavier ya huko Tangila. Hapo alifika kwa kuomba misa ajili ya roho za marehemu wahanga wa miporomoko ya udongo katika shimu ya madini siku zilizopita.
Kujielekeza kunako parokia Mtakatifu Francisco Xaveri ya huko Tangila, mbunge wa taifa Irene Waso Wabiwa alijielekeza katika chumba cha mikutano maadhibisho ambako alifika kwa kuweza kutolea msaada kwa jamaa zilizoathiriwa na ajali ya kuangukiwa na udongo siku zilizopita. Ndiyo maana wakati ule kila jamaa ya mwanga iliweza kutolewa fursa ya kuweza kupata msaada. Kwa mwanzo ni dola 50 ndiyo iliweza kutolewa kwa kila jamaa ya mwanga.
Kwenu nyie majamaa zenye mulipata msiba, hata kama tulikuwa Kinshasa, lakini wakati tulipataka hiyo habari tulifanya sawa vile mwanabunge wote anaweza kufanya. Tulitaka uliwali wetu jua kumjulisha hiyo habari na jua kumuomba ajiimplique totalement jua kusaidia batoto ya hapa kwetu, majamaa zenye zilipata misiba. Nadhani alitumaka huko délégation za badéputés provinciaux na batu yake benye banaongoza province kule naye na balizikaka bandugu zetu. Nadhani pia baliassister nyie majamaa zenye zilipata misiba. Na ku niveau ya Kinshasa, mimi nadhani wale wenyewe wanazoea kufata RTNC balinionaka nilipitaka kwa RTNC juu ya kwenda kuona na délégation ya ba, nadhani tulikuwa ba député, lakini bote abakukwaka pale, tulikuwa batatu sénateur, lakini mimi niko na mie mwanabunge, si mulinichagula? Ndio. Nisema sawa vile mwanabunge siwezi kuya mikono bure, hata kama iko mingi, lakini na mimi nilileta yangu nusu ya msaada. Nilisema sitaweza na hii hali ya njia yetu kuleta hata sac, nini sac ya mpunga na ya maragi, lakini nilisema kila jamii itapewa hata $50 ijisaidie nayo hata juu ya siku moja. Na sikukuu ya tu haiko tu ile msaada. Ku niveau yetu ya banabunge ba Kivu ya Kusini tulifanya na sie cotisation juu tuliona kama hii shida yenyewe ilitufikia ilitutingiza sie bote, ikwe bandugu ba Kalehe, ikwe bandugu ba Uvira, Idjwi, materritoire zote za hapa kwetu Sud Kivu. Tulisema kama tulitingizika sana. Nadhani pia mama mu délégation yake kutakuwa batu ya materritoire zingine, kutakuwa pia banabunge nadhani wa Kalehe atakuya mama Adolphine na mama Maria Mushobekwa naye atakuwa yeko wa Kabere ya Kabare, kutakuwa Katintima naye mimi nasikia atakuja, donc kutakuwa batu bengi. Tuko napokea bageni hapa kwetu, na ndio maana mimi nawalomba msinipatishe haya juu haya ndio itakuwa yangu kama bikamata. Bana bunge tulijicotiser bengi habakukuwa Kinshasa, lakini nusu yenyewe ilipatikana mimi naileta pia. Baniambia nibapongeze na niache hiyo enveloppe. Tulicotiser sie bote $2300. Na mie nadhani nilitosha $3500 mie mpeke yenye ni kusema njo contribution yetu juu tunatumikaka pamoja. Kama kuko matatizo ya nguvu, tunaikalaka, tunakutanana, tunasema Tunaangalia namna gani tunaweza kufanya juu ya kusaidia ndugu zetu. Tulifanya Uvira ya banabunge ya Kivu ya Kusini bote $2300. Sasa angalia patie kila mtu ili yangu sasa.
Yote inatokana na namna gani muungano ya wanabunge wa jimbo la Kivu ya Kusini waliweza kutolea bahasha mnamokuwa pesa kwa ajili tu ya kuweza kusaidia jamaa za wahanga waliopatwa na matatizo wakati wa miporomoko ya udongo katika migodi ya madini. Katika bahasha hiyo kulionekana 2300 ya dolari za Kimarekani ambayo wanabunge wote wateule wa jimbo la Kivu ya Kusini wamekusanya pamoja.
Kwangu mimi namshukuru sana mama kwa kutukumbuka, sababu hatukuwa najua kama banaweza kutukumbuka, kumbe biko kule na wanakuwa wanatukumbuka. Paske nilikuwa na marehemu pale kunyumba, yani shemeki yangu akaenda ndani ya kazi akafia mule. Nyuma ya pale Baada ya pale, kisha juma moya bibi yake naye akakufa na ugonjwa wa tension, na mpaka sasa hii mimi nishabakia na watoto deja hivi niko na watoto ine bananyachia, niko nabo kunyumba, na msaada yote nakuyaka mimi ndio nipokeaka. Jina yangu njo Bahati Mukamba. Mimi namshukuru mama Irene sana sana tena sana, na Mungu amuzidishe na aendelee na kuwa na moyo ya vile ya kuwa anatoa. So hii kitendo anafanya mbele ya sisi wenyewe tulipita katika msiba. Aliacha watoto wa ine, bagarso batatu na fio moja. Neno la upekee kwangu, mimi naomba mama asitusahabu kule kwa naenda, na mimi naweza si ya zaidi atusaidie juu mie kwanja kimaisha hapa Kamituga sina uwezo, na mie peke niko na mwanamke na watoto tatu. Sasa ile jamaa vile shakuwa pale shakuwa mzigo kabambi kwangu, sijiwezi kumaisha yao. Ndio maana basi kate kuwa natusaidie.
Masudi Kibungila. Mushengezi Banyesize Leo. Basubi Kibukila Mweswa.
Ndio, iko sawa tulitaye Basengezi.
Ule kudubu. Ulisema pia Mushengezi.
Kutoka kwa Mushengezi, Bashengezi.
Walipokea Mushengezi Banyesize.
Numero combien?
Naitwa kwa jina la Furaha Zigire, nilifisha bwana, aliniachia watoto tatu. Nashukuru sana kwa kuwa wanakia tomboleza, wanatufariji, wanatuonesha kama hawatuachililia, kama hata kama wanaume walituacha, lakini kuko wengine walikuwa wanakia tutia moyo. Mungu awabariki. Mama atuonee huruma na shie, atutafutie na shie makao juu shie walituacha tungali mukupanga, hatuya kuwa hata na makao. Watoto wangali wanaanza soma, hatujua tutabasomesha aye, lakini watupiganie.
Kilundu Ngambo Charles.
Kwa msaada ambao mama Irene anatupatia, na aendelee tu kutenda mema, asiachie hapo. Tunasema tu Mungu awasaidie na Mungu awabariki, waendelee kutenda mema, wasikatie mji. Nasema Mungu amjalie neema tu na azidi tu kujua wajane na mayatima.
Nyamaze, mnyamaze kwanza. Munifate mzuri. Jambo kwanza. Jambo sana. Na pole tena. Ndio, mimi ni mwanabunge wa taifa Honorable Irene Waso Wabiwa. Nadhani kila mtu ananifamia. Ndio. Mimi nakuja hapa sawa vile Yohani kukia kutengeneza barabara ya mugeni mkubwa mwenye tuko napokea Mutamba Kubwa Mama Olive Lembe Kabila atafika hapa kwetu siku ya kwanza, na alikuya tu spécialement juu ya Kamituga, juu ya hii shida yenye tulipata hapa ku D3. Atafika hapa ku D3. Mi nashindwa kufika kwenye ile accident ilifika, ni juu ya hali ya barabara. Mi nawalomba mutengeneze hii njia, mutengeneze kilalo pale, siwe kama mtatia mambao pale juu tuweze kupita ile siku ya kwanza, juu anakuja kubaangalia, kubapongeza. Na mi napenda mukuwe bengi sana, bengi tena. Munaitika kumupokea? Asante. Mi naona wamama biko ba mingi na mutamwambia mashida zenu. Kwa leo tunamalizia pale, mubakie salama. Asante. Tutakuja hapa tena.
Kisha Kamituga alijielekeza pa Kitutu ambako alipokelewa na raia wengi. Pakibe aliendesha mitingi kwa kujulisha ujio wa Bi Olive Lembe Kabila. Kwa habari tunazo, lengo ya ziara yake ilikuwa ni kujulisha ujio wa mke wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bibi Olive Lembe Kabila.
Hiyo yangu hapa leo ni kusema kama niko tu na neno moja. Mimi niko sawa vile Yohani, niko natayarisha njia Mama Olive Lembe Kabila.
Mpige mikono sawa mwenzako.
Munamfamia? Anafamia Mama Olive?
Munamuona kufoto tu. Leo utamuona kwa macho tu yako hivi. Mtamba wetu anatuletea mtamba mnene. Atakanyaga hapa. Utamuona hasa hapana kufoto, utamuona tu kwa macho yako we na yeye.
Na mutamugusa pia.
Ni neema kwa mama Irene. Ndio maana ndio baba anasema ni neema ya kuchagua mama Irene.
Neema kubwa.
Ndio maana tunapata neema kubwa tuone bibi ya Kabila.
Mpokee mama yetu, tuko tunapokea mama yetu. Daktari Waso Abiwa Irene, Waso Abiwa Irene, Waso Abiwa Irene. Daktari, tunapokea mama yetu, tunampokea mama yetu, twende mbele, tunampokea mama yetu, tunampokea mama yetu, twende vile, tunampokea mama yetu.
Tutapokea mgeni mkubwa, Mama Mutamba Munene, Mama Olive Lembe Kabila. Nadhani kama mnamfamia nie wote. Hapana. Ni Ni mke wa rais wetu wa zamani Joseph Kabila Kabange. Aliniambia, "Mama Irene, unitangulie uende waambie watoto wa Nyamibungu kama mimi nitapita hapa, nitakuja kuangalia siku ya pili." Na alisema kama hawezi kupita hivi hivi bila kutenda hapa Nyamibungu. Alisema atasimama hapa hospitalini hapa kwa hospitali ya Nyamibungu.
Naye ziara yake ilikuwa ni kutolea msaada kwa wahanga wa miporomoko ya udongo katika shimo ya madini siku zilizopita, na pia kutolea msaada kwa watu wasiojiweza wanaoishi sehemu.